Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia, mchezo wa kundi F ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha timu ya taifa ya Tanzania wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwaalika Morocco, ukiwa ni mchezo wa pili kwa timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kwa Taifa Stars mara baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Niger. Kwa hiyo Taifa Stars wanakwenda kutupa karata yao ya pili dhidi ya Morocco, na mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 21 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 4 usiku kwa saa za nchini Tanzania, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako kundi E, basi timu ya taifa ya Tanzania wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 3, huku timu ya taifa ya Morocco wao wakienda kutupa karata ya kwanza katika kampeni ya kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia mwaka 2026, ambapo historia inaonyesha head to head Tanzania na Morocco zimekutana mara mbili, tena wamekutana mwaka 2013, na tunashuhudia katika mara mbili hizo Tanzania ameshinda mara moja, huku Morocco wao wakifunga Tanzania magoli wakifunga mara moja. Kwa hiyo tunaona Tanzania dhidi ya Morocco hakuna mbabe, wanapokutana kinaumana kweli kweli. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kama ni Mtanzania unaamini timu ya taifa ya Tanzania itakwenda kupata ushindi mbele ya taifa la Morocco, hebu bonyeza like katika video yetu kama unaamini Tanzania itakwenda kupata ushindi katika mchezo huu wa kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia. Fahamu kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Adel Amrouche ni kama ifuatavyo. Mfumo ambao atakwenda kuutumia ni 4-3-3, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kuanza ni Aishi Manula ambaye alikuwa hodari katika mchezo dhidi ya Niger. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Dickson Job the Shark, huku fullback namba 3 ni Novatus Dismas Miroshi. Namba 4 ni Ibrahim Hamad Bacca, huku namba 5 wake ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Na namba 6 ambaye anakwenda kucheza mchezo huu ni Haji Mnoga, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika timu ya taifa ya Tanzania. Lakini winga namba 7 atakwenda kuanza Simon Epigodi Msuva, na kiungo namba 8 atakwenda kuanza Sospeter Bajana, miongoni mwa wachezaji ambao wanapambana anapopewa nafasi ya kucheza. Lakini katika eneo la nambari 9 atakwenda kusimama Mbwana Ali Samatta, miongoni mwa wachezaji ambao wanajituma na ndiye team captain wa timu ya taifa ya Tanzania. Lakini katika eneo namba 10 ni Faisal Salum, the finest from Zanzibar. Basi Faisal atakwenda kuanza namba 10, na mchezaji atakwenda kutumalizia namba 11 ni Charles M'Mombwa, mchezaji ambaye alifunga bao la pekee la Tanzania dhidi ya Niger. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania mbele ya timu ya taifa ya Morocco, ambapo kikosi hiki tunaona kwa mujibu wa wachambuzi wengi naona kitakwenda kufanya vizuri mbele ya timu ya taifa ya Morocco kwa sababu mfumo ambao utakwenda kutumika ni mfumo wa 4-2-3-1. Kwa hiyo kocha Adel Amrouche ataingia na mabeki wanne, huku Haji Mnoga akicheza kama namba 6, viungo wawili, ambapo Mnoga yeye atasaidiana pale katikati na Sospeter Bajana, lakini viungo watatu wa juu atakuwa pale kuna Samatta, kuna Simon Ebeid Msuva na Faisal Salum. Lakini katika eneo la namba 9 atakwenda kuanza Charles M'Mombwa. Kwa hiyo tunashuhudia hicho ndicho kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania mbele ya taifa la Morocco. Kikosi hiki hakina mabadiliko yoyote kutoka katika kikosi ambacho kimecheza dhidi ya Niger. Hebu nenda eneo kwa la comment, ka comment kwa upande wako kwa kikosi hiki. Je, Tanzania wataweza kutoboa mbele ya Morocco? Kama unaamini Tanzania atatoboa, like video yetu kisha mwaga makopa kopa. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.